Nilisafiri kidogo mwaka uliopita tarehe 6. Babake alingojeka, nikaenda nikamuuguza. Tulienda Makadara tukapata madaktari wamestrike. Na nilipoona hakuna huduma pale, nilichukua Uber. Kasafirisha huyo mzee mpaka nyumbani, maana watu wao waliniambia tuletee hapa nyumbani. Kawapelekea Thika Koni, Thika Murang'a. Tulipofika pale akalazwa 1 week, tukaambiwa tena tuende nyumbani. Hatukwenda nyumbani, tulitafutiwa nyumba tu hapo town tukakaa, ndio tukae karibu na hospitali. Tukamuunguza hivyo. Tarehe 29 mwezi wa 12 mzee akapumzika. Nikakaa huko nyumbani, nikakujia hawa tarehe 31. Mimi nilivuka mwaka tu na safari tu and from hivyo hivyo twende mazishi. Tukakosa gari, hawa nikawaacha. Nikasafiri hivyo hivyo peke yangu hivyo na matatizo, nikafika. Tukazika tarehe 6 Januari na nikarudi Mombasa tarehe 12. Nilipofika pale kwa ile nyumba tulikuwa tuna, poleni kama nawachokesha, lakini wacheni tu niwaambie. Nilipofika kwa ile nyumba tulikuwa tunaishi, nilishindwa na kukaa. Maana nilikuwa nikitoka hapo nje, tulikuwa tumepata tu nyumba yetu, tuko na compound yetu hapo. Tulikuwa hatuna mpangaji, tulikuwa tu ni sisi. Nikitoka nje, naona ule mzee yuko pale mahali. Narudi nyumba, naenda pale bedroom, nikifika hapo bedroom yuko hapo kitandani. Nikitoka hapa nikienda sitting, kuna mahali alikuwa anataka kukaa, hata hakuwa anakalia kiti, alikuwa anapenda kukaa chini. Nikashindwa na kukaa hapo, nikatoka nikaenda nikatafuta nyumba. Nilipoenda kutafuta nyumba, nilipata pale sasa mahali mlinipata. Watu wa Shanzu, mimi hakuna mtu nasema, roho yangu ni safi na huwa sibebi watu. Nilipotafuta nyumba, nilipata nyumba kwa mzee fulani. Hapo tu, semi ni kwa nani. Yule mzee ananijua vizuri na huyo bibi yake. Kajaribu kuwaeleza ile hali niko nayo, tafadhalini naomba haka kanyumba kenu ni single room. Nataka kuondoa ile mawazo ya pale mahali. Hata sitaki kujua ile nyumba nataka. Hata nilikuwa nimesema hata nikipata kibanda tu mara nataka tu amani ya roho yangu. Nitakaa. Sasa akanionyesha kanyumba hapo. Tukapambana na yeye, maana ile bei ananiambia naona hii nyumba haistahili hii pesa ananiambia. Huyu mzee ananidhulumu, lakini ni sawa. Sababu ile stress niko nayo nataka tu kupumzika. Nikabeba vitu nikakuja nikakaa kwa hiyo nyumba. Matatizo ilianza hapo. Huyu hajaiumwa tangu pale, ilikuwa tu kama ni siku ya therapy tunaenda tu wenyewe, anatembea, tunafika stage tunabebwa tunaenda. Lakini kutoka wakati huo, ndugu zanguni, mimi nilinunua painkiller. Wale wanadili na chemist wanajua kuna dawa inaitwa Bcox. Hiyo ni painkiller very strong. Huyu mtoto ndiye anakunywanga. Na unajua painkiller wanasema sijui inaharibu figo. Mimi nikaambia Mungu, wewe ndio unayejua. Ulinipa huyu mtoto, sitamwacha na machungu. Amekunywa hiyo dawa huyu mtoto. Ikamzoea. Tukabadilisha, tukapewa nzuri, tukashuka kwa 50. Tukatoka hapo sijui nikapewa nini gani. Sasa mlipokuja juzi, tukamuombea, pastor akamuombea. Amekuwa vizuri, anaendelea vizuri, tunaona anatembea. Hata kuna kipindi ilifika nikakuwa nabeba. Sasa niambie tu, ukibeba mtoto kama huyu, kusema ule ukweli, beba mtoto kama huyu. Ubebe upeleke shule, ubebe upeleke kwa choo. Shuleni unaambia mwalimu tafadhali niangalilie, maana nataka nitoke niende nikatafute kitabu. Yaani mimi tu nimepata shida. Lakini sasa nashukuru Mungu. Mungu awabariki, maana mliomba na mliomba na imani ya kwamba huyu mtoto wangu akapona. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Mniombee hivyo hivyo. Maana najua hizi vitu ataachilia siku moja na atatembea mwenyewe. Hivyo ndivyo tu najua, hiyo ndio ile kitu najua. Ile nyingine aliambiwa ana hii hapa hichi kiuno hapa. Ndio daktari alisema madaktari wa Kijabe wanataka MRI ya spinal cord, the whole spine, Na nikaambiwa niende Aga Khan. Aga Khan hiyo MRI ni ya 100,000. Na SHA haitumiki, na SHA yangu iko active. But niliambiwa hiyo mashini Makadara hakuna, kwa hivyo mpaka Aga Khan. Na ni laki. Mimi sina uwezo. Na hapo ninaposimama, nilipotoka nyumbani nilipata kazi mahali. Nimefanya kazi nikalipwa mwezi mmoja. That was Feb. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, yule mzee hajanipa pesa yangu. Nimehangaika na hao watoto. School fees, rent, chakula, yani imekuwa tu ni mtihani. Kwa hivyo nawaomba wapendwa, mwenye ako na kazi, hata kama ni kibarua gani, maana sitanyamaza nikiumia na sitaki sarakasi. Naomba anipe nifanye kazi na mikono yangu, nilipia watoto school fees na rent na wapate chakula. Hivyo ndivyo tu naomba. Mwenye ako na kibarua, ako na kazi, tafadhali, tutateseka. Kwa hivyo nikipata, nitashukuru. Barikiwa.